Nyumba nyingi zimekuwa zikilia sana, zinalia, kila mtu analia katika nyumba yake. Mimi nimeibiwa mume wangu, fulani anamuiba mume wangu, fulani anaiba mume wangu. Nyumba zimekuwa hazitulii. Mume akishapata mwanamke nje, basi hana habari tena kuhudumia familia yake. Wengi wanawake wamekuwa wakilia sana katika nyumba zao, na si wanawake tu, mpaka wanaume kwa sasa wamekuwa wakilia. Wanawake zao wanatoka nje ya nyumba. Heshima ndani imekosekana. Leo nimewaletea heshima ya ndani. Hii ni heshima ya ndani. Jina kamili dawa hii inaitwa Mbatama. Hilo ni jina la kwetu sisi Kigoma. Inaitwa Mbatama. Leo tumewaletea Mbatama. Mbatama hii ni heshima kwa ajili ya ndani ya nyumba. Ulikuwa mke wako akikudhalau, mume anamdhalau mke. Hapa heshima lazima ipatikane, iwe na isiwe, lazima heshima ipatikane tu. Kama mke wako amezoea kukudhalau, anatoka nje, hakuheshimu, ukitumia dawa hii mwanaume, ndugu yangu, wewe ni mwanaume zangu, lazima heshima ipatikane, lazima heshima ipatikane. Dawa hii unakuja kuichukua, lakini lazima uje na pesa, lazima uje na pesa. Unakuja na pesa na hela ya kichele. Unafika unasema, wewe Mbatama, nimekuja kukuchukua. Mke wangu kila siku ananisumbua, nikienda kazini yeye anatoka kwenda kwenye mambo yake, nikirudi namkuta hayupo. Vurugu imekuwa mtindo mmoja katika nyumba, haniheshimu. Nikisema moja yeye kwenye 20, nikisema mbili basi yeye kwenye 40, hanielewi wala haniheshimu. Basi heshima itapatikana kwa Mbatama hapa. Heshima lazima ipatikane. Njoo uchukue majani yako, mwaga pesa. Ukishaipa pesa ambayo nimekupa pesa, nimekutolea swadaka, chukua asali kidogo paka katika mkono wako, anza kuchuma majani yako. Ukishachuma majani ya Mbatama, basi nenda nyumbani ukayakaushe. Ukishayakausha, nenda ukanunue kitu kimoja kinaitwa gwagwa. Kinaitwa gwagwa. Ukishachukua gwagwa, chukua kitu kimoja kinaitwa shironge. Ndugu zetu wale Wasukuma wanazijua sana hizo. Kachukue shironge, ukimaliza basi nenda ukachukue kamba aliyejinyongea mtu akafa. Ukishachukua kamba, basi leta nyumbani, chukua dawa yako, twanga pamoja. Ukishatwanga, isage vizuri dawa yako. Ukishaisaga, tafuta asali mbichi na uhakikishe kwamba hii ni asali mbichi ya nyuki, wale wadogo ndio inapendeza zaidi. Ukishamaliza basi, ikifika ile hatua kwamba sasa naenda kufanya tendo na mke wangu, basi weka katika dhakali yako ndani unga wake kidogo, changanya na asali kidogo ile, weka katika dhakali yako. Basi biidhnillahi mwingilie mke wako, huku ukifanya manuizi: wewe mke wangu na kuingilia, nataka unipende mapenzi yaliyo makubwa, uniheshimu, uniheshimu mimi mume wako, na usitoke nje ya ndoa. Nikitoka hapa nikuache hapa, na ukizunguka hapa, ukiondoka katika mji wangu, basi umekwenda kwa ajili ya mema na kurudi nyumbani. Usifanye jambo lolote baya na mwanaume na yote. Biidhnillahi, kwa uwezo wa Allah, basi kitafanyika kile ambacho ulichokiomba. Na kwa mwanamke vile vile, dawa hii anaichukua, anajichanja chale kwenye paja lake la kushoto. Akishachanja paja kwenye paja la kushoto, anatoa damu kidogo. Akitoa damu, anachanganya kwenye dawa yake. Akishachanganya kwenye dawa yake, anaamka asubuhi mapema sana bila kumwamsha mume wala kumsalimia. Ufanye hali ya kuwa unataka mema mume wako atulie katika mji wako. Usifanye limradi kwamba sasa nataka nimkomoe mume wangu, basi mimi nitoke na wanaume wengine. Hapana. Unaamka mapema bila kumsalimia mume. Ukishaamka, hata mtoto kama yupo akikusalimia mama shikamoo, usitike.
Nenda ukapige mswaki. Yale maji unaopiga mswaki yatemee kwenye beseni. Kila ukipiga mswaki temea maji kwenye beseni, hali ya kuwa mpaka upate maji mengi ya kuweza kupika chai. Ukatenga chai kwamba haya maji yanafaa kunywa chai, vikombe vitatu vinne, basi vinatosha. Basi chukua maji yako, nenda ukatie jikoni. Ukishatia jikoni, nenda ukakojoe. Unaenda kukojoa, ukishakojoa chooni kidogo, unakojoa ule mkojo wa mwisho unaukinga kidogo. Nakwambia dawa hii ufanye hali ya kuwa unahitaji mume atulie katika mji na alee watoto. Sio ufanye hali ya kuwa unataka kumkomoa ili uende ukafanye huko mambo machafu. Allah atasimama na wewe siku ya Kiyama inshallah. Ukishamaliza kukojoa, chukua ule mkojo wako wa mwisho ukinge kidogo. Ukimaliza kukinga, nenda ukaweke kwenye maji yako ambayo umeshaandaa kwa ajili ya chai. Ukishamaliza, chukua viungo vyako unavyovijua, hiliki, abdarasini, sio majani ya chai yoyote, mchaichai, weka kwenye chai yako iweze kunukia. Chukua dawa yako uliyoiandaa, uliochanganya na damu yako tayari, weka pale alama ya msalaba, nuia. Ukishamaliza kunuia, tema mate kidogo katika ile chai, sema kuanzia sasa nataka mme wangu aniinamie mimi fulani bin fulani, aniheshimu na arudishe mapenzi. Kama alikuwa na wanawake nje, awaache wote, awaache wote. Na ili niamini kama wewe dawa ni wa kweli, basi nataka kuanzia leo akimaliza kunywa hii dawa, akamaliza kaweka katika tumbo lake, basi atulie kabisa, awe mpole, awe mpole na atulie. Kimaliza basi pika chai yako imeiva, mtengee mume anywe kama kawaida. Hayui dawa hii basi inabadilisha mapenzi. Kama alikuwa akupendi, akupende zaidi na aweze kutulia katika mji wake, aweze kulea watoto. Wanawake wengi wamekuwa wakilia katika nyumba, wanaume wanaacha familia na kukimbia, wanaacha familia na kwenda kwa wanawake wengine kuhudumia. Haachi kodi ya meza hapa, lazima aache kodi ya meza hapa. Wallahi alhamdu. Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.